Mateka mateka, ndio akawapa wanadamu vipawa. Makosa huku anazungumza anasema, wewe umepewa vipawa, umepewa vipawa katikati ya wanadamu, naam, hata na wakaidi Bwana Mungu akae nao na aimidiwe Bwana. Hiyo iko sawa. Mungu akubariki sana. Iko nini? Iko sawa, haina shida yoyote. Mungu akubariki sana. Shida iko pale alipopaa juu akawapa wanadamu vipawa. Kama amekosea eneo hilo, hasa na sehemu ambapo inayofuata lazima tuichambue. Hivi Yesu ni kweli ulisema hivi? Hivi Yesu ni kweli ulisema hivi? Hivi Yesu ni kweli ulisema hivi? Kama kuna eneo ambalo kulisema, basi sisi hatuna kazi nalo. Mungu akubariki sana. Na Mungu akubariki sana. Na ndio maana tayari weka 1000 yako mfukoni. Umeshaiweka? Haya, nenda sasa. Na Mungu akubariki sana. Mpigieni tajiri hapo. Mungu akubariki sana. Alipopaa juu, narudi wa Efeso. Alipopaa juu, huko kupaa juu ndio kunamtengenezea kuwa mtu wa tofauti. Alipopaa juu ndipo alipofanya vitu vya tofauti. Sikiliza, anazungumza kitu vizuri sana. Hii wa Efeso. Anasema akawapa wanadamu vipawa. Ili somo duniani watu hawajui, lakini wewe unajua. Na ninakushukuru sana, unataka kujua eneo hili lenye upana mkubwa sana ambao watu wamepotezwa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi ni neno mstari wa 9. Basi ni neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sivyo kusema kwamba yeye aliyepaa, yeye naye aliyeshuka mpaka pande zote za chini za nchi, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Huyu anazungumziwa ni Yesu Kristo, mwana wa nani? Wa Mungu. Yeye aliyepaa kupita mbingu zote ni Yesu. Yeye aliyeshuka kupita mbingu zote ni Yesu, kwa sababu alipaa kwenda mbinguni, kwa sababu alipaa, alishuka chini mpaka kuzimu, ni Yesu peke yake. Sema amen. Kwa hiyo alipopaa juu kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote, naye alitoa wengine kuwa mitume. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Kazi ndio inaanza hapo, kwamba hivi Yesu ni kweli wewe umetoa wengine kuwa mitume? Kwa hiyo kazi ya mtu kuwa mtume sio ya mtu, bali ni ya Yesu aliyetoa watu wengine kuwa. Mbona mnatoka toka? Dada, si ungemsubiria huyo naye akaenda akafanya huduma alafu ukaenda baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.